Unaweza kuona serikali inajaribu kusema ya kwamba tumepata sijui pesa ngapi, sijui tumepata pesa ngapi kutoka nje, lakini katika mazingira gani hizo pesa ambazo tunapata? Ukiangalia hii kila usubuhi ukiwa Kenyatta International Airport, Jomo Kenyatta International Airport, hii ndege ya Qatar, coffins, masanduku ya watu wamekufa wa Kenya, watoto wadogo inatoka ndani. Hii ni kitu ambacho tunataka tupinge sana. Afadhali nchi kuwa maskini lakini ilinde watu yake. Tumesema ya kwamba watu wakitaka kufanya kazi Uarabuni ama pahali popote, iwe ni serikali ya Kenya na serikali ya huko, tutoe hao watu wa katikati wanaitwa labor agents or agency, labor agencies. Hawa ni watu ambao wanazingatia utumwa mambo leo, na hiyo ndio kitu sisi hatuwezi kukubaliana nayo kama wafanyikazi. Tunataka mtu akifanya kazi apate haki yake, lakini pia aangaliwe. Hata ukiwa umeandika umeajiri mtu wa nyumbani, ni lazima umpe haki yake, afanye kazi kwa masaa fulani inayozingatiwa.